Ndiyo hali katika afisi za chama cha KNUT mjini Garissa. Malango yamefungwa na operesheni zote kusimamishwa, taswira ambayo inawakilisha hali ya mambo katika afisi nyingine 110 za KNUT kote nchini.
We are completely grounded. We have closed down our office for the fact that we are unable to pay our staff. We are unable to pay the office rent. And our all operations have come to standstill.
Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion akilaumu TSC kwa changamoto hizo. Kulingana na Sossion, mwajiri wa walimu analenga kuangamiza kabisa chama kinachotetea maslahi ya walimu.
TSC is forcefully removing KNUT members from the register with the long-term aim of making the union not to meet the required threshold to be recognized as a union to represent teachers. And we wish to make this correction. Once you win a recognition agreement, it lasts.
Sossion anasema mgao wa fedha wa KNUT umekuwa ukipungua kuanzia mwezi Juni mwaka uliopita. KNUT ilikuwa ikipata shilingi milioni 144 kila mwezi, lakini kufikia mwezi uliopita KNUT ilipokea shilingi milioni 25 pekee. Lakini TSC inasisitiza kuwa inafuata msimamo uliotolewa na tume ya kuratibu mishahara nchini SRC ilipokagua sajili ya TSC na kukanusha kwamba tume hiyo inatumia njia mbili za kuwalipa walimu. SRC ilimtaka Sossion kurejea tena kwa TSC kusuluhisha utata uliopo. Kwa mujibu wa msemaji wa TSC Beatrice Wababu, KNUT ndiyo iliyoiomba SRC kufanya ukaguzi huo na kisha kuelekea mahakamani. Wababu akisema kuwa walimu waliohama kutoka KNUT walifanya hivyo kwa kupenda wenyewe na TSC haiwezi kulaumiwa kwa masaibu ambayo Sossion amejiletea mwenyewe. KNUT imeshuhudia upungufu mkubwa wa idadi ya wanachama na masaibu ya chama hicho ambacho awali kilikuwa na umaarufu mkubwa yanaongezeka kila kuchao. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.